Na mpira Sharifu anaiweka katikati nima kwake Brighton Onyona. Brighton anamesha upande tena kwa Sharifu na Mali kama kawaida, kama hataki vile kama hataki vile watu hawataki mambo mengi katika hii michuano ya CECAFA Kagame Cup. Katika mechi za leo, basi Gor Mahia ndio inakuwa ni timu ya kwanza kufungwa goli nyingi, kwa sababu Vipers leo alishinda goli 3. Mwanetu APR kashachukua 4 na mechi bado inaendelea, dakika ndo kwanza 84. Itategemeana na mechi za kesho pia, kama tunaweza tukashuhudia mtu kesho akala 10 au akala 7. Mwamuzi anasema kibanda kimejengwa na Brian na Jibril Otara, hivyo moja kwa moja ni offside na faida kwa upande wa Gor Mahia. Tabariza mpira kwa uzuri sana kwake Mike Kibwage, anajaribu kucheza tena, ule mpira umefika Sakari anazunguka na mali tena kwa sasa Brighton Onyona anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka ucheze mpira. Kata mpira kwa uzuri sana kwa Mario wako nao sasa, anajaribu kutafuta chochote kitu, anageza cross moja ndefu, kana kamata mpira mlinda mlango Brian Onyango. Cross ambayo alikuwa ameingiza Dao Raufi imekosa mshiko. Wajaribu kuondoka na mpira Gor Mahia, Sharifu Shirengo. Sharifu na mpira anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka tuondoke. Anakimbia mpira kwa uzuri sana kwa ajili kutokea Ebeneza. Ebeneza na mpira. Ebeneza tena tena kwa Sharifu anajaribu kuigawa ya kwanza, mpira umefika tena Brighton Onyona anaweka ule mpira kwa uzuri kabisa huku. APR ni kama anakabia kwa macho, ni kama ameshakubali tu bwana. Hii shughuli ishaisha. Ni kama ashakubali hivi. Magharibi mwa uwanja sasa anaambiwa twende. Leslie Owino. Leslie na mpira Owino weka tena mpira kwa uzuri sana kwa katikati ni majaribu kuondoka na mpira sasa Benny Stanley. Leslie Owino tena, Owino anakwenda, Owino anakwenda, Owino anakwenda, Owino anakwenda, Owino anakwenda na mpira. Leslie Owino! Kona! Nina mashaka na mlinda mlango wa APR. Nina mashaka na mlinda mlango Siluani Alberto. Aliachia vuli ile. Aliachia kigongo kile. Leslie Owino na inakuwa kona wanaipata Gor Mahia. Dakika ni 86. Wanapata kona. Ngabonzinza Pacific ameingia. Pacific Ngabonzinza ameingia kwa upande wa APR. Kwenda kuangalia nini ambacho kinaweza kikatokea. Regesha cross moja ndefu tena huko. Unacheza pia. Unacheza kule goal! Hapa hakuna kipa hapa. Hapa hakuna kipa. Na ndicho ambacho kinachotokea. APR hawana kipa. Wanakubali kamba ya tano. Kogalo wananesa nesa na kutamba. Iliingizwa cross nzuri sana na Ebeneza. Huyu golikipa huyu nilianza kuona mashaka naye muda mrefu sana. Iliingizwa cross ile kama kawaida tena na kwenda kuweka ule mpira katika kamba. Wesley Owino, nilikuwa na mashaka na huyu mlinda mlango. Chuma ya tano, Ebeneza Asifua. Ebeneza Asifua anawaandikia Gor Mahia kamba ya tano. Hawa na kipa hawa. Dakika ni 87 inaelekea 88. Watu wanachukua chuma ya tano. Ebeneza. Ebeneza, Ebeneza. Ogopa sana mtu anaitwa Ebeneza. Ogopa sana mtu anayeitwa Ebeneza. Watu wanakubali kamba ya tano. Dakika ni 88. Dakika ni 88. Mashabiki wa APR Wametulia tu kama wamefumaniwa.